Kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua bila shaka yuko katika hatua chache kabisa kuwa mwanamke wa kwanza kuwa naibu rais humu nchini iwapo muungano wa Azimio One Kenya utashinda uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu. Na hii ni baada ya kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga kumtangaza Karua kuwa mgombea mwenza wake kwenye uchaguzi mkuu ujao. Chaguo la Raila Odinga limepokelewa kwa vifijo, shangwe na nderemo, na hasa kwa upande wa akina mama ambao wametaja Martha Karua kama kiongozi shupavu, mchapakazi na asiyetikisika kisiasa na vile vile kijamii. Leila Mohamed analikunjua jamvi letu usiku huu kwa uketo wa taarifa hiyo.
Following intense consultations, we have decided that the holder of this office has to be a woman.
Hata kabla ya kulitamka jina lake Martha Karua, ilikuwa wazi kwamba ndiye aliyekuwa chaguo lake Raila Odinga.
I have the great honor to announce that I have picked as my running mate and Cabinet Secretary for Justice and Constitutional Affairs, the Honorable Martha Wangari Karua. God bless you. God bless you.
This is a moment for the women of Kenya. It is a moment that my late grandmother, one of the most instrumental women in my life, would have been proud of.
Martha Karua sasa anasema kwamba jukumu lake kuu litakuwa ni kuwashughulikia Wakenya na kuhakikisha kwamba kila ambacho Mkenya anachohitaji kuboresha hali yake ya maisha ni jukumu lake na kiongozi wake Raila Odinga.
At the height of the clamor of a democratic state, we began the journey to liberate this country from the yokes of underdevelopment, negative ethnicity, endemic corruption, and poor governance. 10 years later, we had not succeeded, but learning from past mistakes, in 2002, we came together to remarkable success.
After 60 years of independence, we cannot be the male domination. We cannot excuse the male domination of the executive. For the first time in the history of our republic and on the 7th multi-party election, history is calling us to close the gender gap in our country.
Together we can breathe new life and validation to the Constitution. Together we can strengthen the foundations for a demonstrable, definitive, and final battle against the three enemies His Excellency Raila Odinga has been talking about: endemic poverty, disease, preventable deaths, as well as ignorance.
Kwa kumchagua Martha, Raila amesisitiza kwamba sio tu kwa sababu ni mwanamke, bali ana uwezo wa kuwajibikia majukumu ya uongozi ipasavyo. Leila Mohamed, NTV.